This is the fact. Sitaki kuwa mnafiki. Trilioni 1 point something mtu anasaini wakati sheria zote zinajulikana. Mwenye mamlaka ya kukopa hela kwa ajili ya Tanzania ni Wizara ya Fedha peke yake, wanajua. Ikiwa hivyo basi kila wizara itakuwa inakopa, hata mimi nitakopa. Sasa mimi nitaendelea kuendelea kuwapenda, lakini kwenye position hii no. Tanzania oye! Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, mmenichagua kwa ajili ya kuja kusimamia haki na kusimamia utendaji kazi ndani ya serikali, ili kila fedha ya Watanzania inayochangwa ikatumike kwa mujibu wa sheria. Na ndiyo maana mtaona miradi hii inatokea, mtaona flyover tunajenga, mashule tunajenga, ni kwa sababu tumebana na tunataka kila kitu kiende kulingana na kupangwa. Sasa ikiwa sisi watendaji tulioaminiwa tutafanya kadiri sisi tunavyotaka, tutakuwa tunaipeleka nchi yetu pabaya, lakini pia tutakuwa tunakiuka misingi na maadili ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo saa nyingine msisikitike sana, lakini mkimuona mnamuonea huruma ili kusudi akajifunze vizuri. Huo ndio ukweli, na siku zote nitasimamia ukweli. Ndugu zangu, ninajua hili wapo pia ofisi ya mwanasheria mkuu. Walisubiri mwanasheria mkuu alipokuwa amefiwa na mke wake, wakaenda wakapitisha huko na wakaandika kwa niaba na kwa niaba. Wapo nao wanahusika. Wapo wanaohusika kwenye wizara ya mambo ya ndani, lakini kitengo cha zimamoto, wasaidizi wa Andengenye ni lazima wajitathmini. Ndugu zangu, nimekuja kwa ajili ya kufungua hizi nyumba. Nyumba nimezipenda, dua na sala zimetolewa, na zingine zimetolewa pia kwa kuniombea mimi. Ninawashukuru kwa kuendelea kuniombea kwa sababu ninapambana kweli kweli, lakini ndiyo jukumu. Mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu, na kazi yangu ni kuwa mtumishi, ili katika kipindi nitakachokuwa madarakani nihakikishe yale ambayo tuliyaahidi, tukayaahidi mbele ya Mungu na tukayaahidi mbele ya Watanzania, lazima tuyatekeleze.